Lako ambalo umekuwa ukipita na hujaweza kumshirikisha yeyote. Hata kama una pito lako ambaye unafikiri ukimweleza ndugu hawezi kukusaidia. Kuna mapito yanayotofautiana ambayo wanadamu tunayapitia, lakini tunapomshirikisha mtu yale mapito yetu, kazi ya wanadamu ni kukusengenya, kazi ya wanadamu ni kwenda kukusema vibaya. Kazi ya wanadamu unapoeleza mapito lako ni kwenda kukuvunja moyo. Biblia inasema kwamba usiogope wala usifadhaike, maana nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akiwa upande wako, nini cha kukutisha? Kwa hiyo Mungu anatangaza hapa, anafanya agano na Yoshua, anamwambia Yoshua, mimi nitakuwa pamoja na wewe, kwa hiyo hupaswi kuogopa, hata kama uko jangwani. Hilo pito lako limekufanya wewe kuwa jangwani. Hilo pito ulilo nalo limekupelekea wewe kuona kwamba uko jangwani. Hilo pito ulilo nalo limekupelekea wewe kuona kushindwa. Mungu anamtangazia Yoshua mahali hapa kwamba asiogope, maana yeye Mungu atakuwa. Haleluya. Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa hilo tatizo ambalo linakutatiza. Mungu yuko katika hilo tatizo. Mungu anahusika na hilo jambo ambalo limekuwa likikusumbua, yaani automatic.